Okay, tunatengeneza masomo mafupi ili kwamba upate uelewa wa haraka zaidi. Kwa hiyo somo lililopita ambao lilikuwa ni kuanza vipimo, tuliishia hapa kwenye mchoro wetu ambao unatuonyesha. Sasa leo hii tunatakiwa tuanze, tutaanzia kwenye shingo. Tutaelezea shingo. Leo tutaelezea shingo. Sawa? Nguo ya kike ina aina kuu za shingo, aina tatu kuu za shingo. Sawa? Aina kuu tatu za shingo, ambako kuna shingo la duara, kuna shingo la debe na kuna shingo la V. Sawa? Sasa kwa kupitia mashingo haya matatu ambayo nimeyataja, unaweza ukashona shingo la aina yoyote kupitia mashingo haya matatu ambayo nimeyataja. Kuna zile shingo za bega nani wazi, mabega wazi, kuna shingo sijui utakuta mengine yamekatwa hivi. Kwa hiyo una design shingo kutokana na hizi shingo tatu ambazo nimekuambia: debe, duara na V. Sawa? Kwa hiyo utakapoweka akilini hichi kitu kwamba kwenye nguo za kike kuna aina tatu kuu za shingo, ambako kuna shingo la debe, kuna shingo la duara, kuna shingo la V. Sasa mtu anaweza akakuuliza shingo la debe ndo lipi, na shingo la duara ndo lipi, na shingo la V ndo lipi? Nieleze kitu kimoja. Mtu anaweza akakuuliza, bwana fundi, hivi shingo la debe ndo lipi? Shingo la debe ndo hili unaloliona hivi. Nikikata hapa hadi hapa, hii ndo shingo la debe, kwamba itakuwa shingo lenye pembe nne. Sawa, itakuwa shingo lenye pembe nne. Hili ndo linaitwa shingo la debe. Shingo la V. Shingo la V ni kwamba tuanze na shingo la duara. Shingo la duara. Shingo la duara ni hili hapa. Hili ndo shingo la duara. Unaona, hili ndo shingo la duara. Sasa inategemea na hilo duara lako litakuwa vipi. Litakuwa kama ile ambalo nimeweka au litakuwa zaidi ya ile ambalo mimi nimeweka, labda mfano hivi hivi. Inategemea na duara lako litakuwaje, litakuwa la kuingia, litakuwa ambalo limetoka, inategemea na wewe mwenyewe fundi utakavyolipima. Hili ndo la duara. Shingo la V. Shingo la V linaweza likaja hivi, alafu likifika hapa linakuwa kama linauma kuingia ndani hivi. Sawa? Linauma kuingia ndani kuchora V hivi. Sawa? Linakuja kama linauma alafu linachora V. Na kuna wengine wanakatia kabisa hapa, inakuwa V kama V, inakata V. Kwa hiyo hiyo pia inategemeana na wewe pia utakavyokuwa una design hapa. Sawa? Kwa hiyo kwenye haya mashingo matatu ambayo nimesema ni mashingo makuu matatu, debe, duara na V. Unaweza ukatoa shingo la aina yoyote ambalo wewe unalitaka. Kuna mwingine anataka kwamba nahitaji labda shingo liwe shingo pana. Kwa hiyo kama ni shingo pana, uwezi sasa tena kupima hii inchi 3.5. Unaweza ukapima labda kwenye inchi 5 au inchi 6. Sasa tukipima labda mfano tumepima kwenye inchi 6. Kwa hiyo haka hapa, haka ndo katakapokuwa kamkono. Haka kadogo. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi sasa. Kama ni duara labda itakuwa hivi. Kwa hiyo hiki chote hivi, chote hiki kitakuwa kipo wazi. Kwa kama ni mgongo utaonekana vizuri, mgongo nyuma ya mgongo pataonekana. Kama ni mbele huku basi kutabaki sehemu kubwa la mtu kuvalia cheni, au labda mwanzo wa maziwa yataanza kuonekana. Kwa hiyo hii ndio shingo pana ukisema utengeneze pana. Sawa, lakini ukisema utengeneze la kawaida linakuwa inchi 3.5, inchi 4 hadi inchi 5. Wakati huku utashuka inchi 4.5 hadi inchi 5. Kitu kingine nieleweshe hapa kwenye shingo ni kwamba unapopima shingo ni kwamba ukisema kwamba nchi hapa nimepima inchi 3.5, hii hapa ni inchi 3.5. Kwa hiyo jua huku utapima inchi 4.5 hadi inchi 5. Nguo ya kike huwa inazidiana zidiana nusu inchi, ya kiume huwa inazidiana nusu inchi. Huku nikiweka inchi 3, huku naweka inchi 3.5. Ya kike huwa inazidiana nusu inchi au inchi nzima. Kwenye nguo ya kike unaweza ukaweka inchi nzima. Kwa sasa mfano hapa nikiweka labda inchi 3.5, huku naweza nikaweka inchi 4.5 au inchi 5 kabisa. Na wengine anaweka zaidi ya hapo. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio nataka nikuonyeshe namna ya kudesign hizi hapa hizi shingo. Kwa hapa kwenye shingo inategemeana sasa, unaweza ukachora michoro, labda unaweza ukafanya shingo la Lenye nini hivi, inategemea ni wewe sasa hapa utakapo nini. Kadri siku zinavyoenda zinaendelea, tunavyoenda tunajifunza, nitakuwa nakuelewesha kitu kimoja baada ya kingine, namna ambavyo unaweza ukachora michoro fulani au unatengeneza shingo fulani ama unaweka madoido fulani kwenye shingo. Kwa hiyo nitaenda na kuelewesha kadri siku zinavyoenda huko mbele ya safari. Lakini hivi ndivyo unaweza ukapata shingo zote tatu kubwa ama zaidi ya hizo tatu ambazo ni zingine za ziada. Sawa? Kwa hiyo sasa tunafanyeje? Mimi napima shingo la duara. Kwa hiyo kama una rula mfano kama hii, hii ni rula ya ushonaji ambayo ni ya kupimia vitu vya ambavyo vina kiduara. Mfano mimi nitaweka rula yangu hapa, alafu nitachonga kiduara. Sawa, kwa hiyo nimeshapata hichi kiduara. Lakini kama una rula ndio ile kwamba lazima uanze kuchonga hivi. Uanze kuchonga hivi kama huna zile hizi rula za kushonea. Kwa hiyo hiki nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukapima nini? Ukapima ili shingo hapa la nguo. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata shingo zote tatu ambazo ni shingo la debe, hii hapa, duara na V. Zote unaweza ukazipatia hapa hapa kwenye kupima hili shingo. Sasa video inayofuata nitakuja nikueleze namna ambavyo unaweza ukachonga ili kwapa, alafu tutaendelea na mambo mengine pia.